Yes. Ni time ya Ielewe Mitaa bana, ambapo nimesha kujuza leo tunazungumzia swala zima la music. Muziki wa zamani ulikuwa na ujumbe mzuri kuliko muziki wa sasa, unaelewa?
Yeah.
Unajua hii ni mada ambayo watu wengi wamekuwa wanaizungumzia sana, especially vizazi tofauti tofauti vinavyokutana.
Mm.
Wakikutana Gen Z, wakikutana millennial, lakini pia wakikutana kizazi cha hapo nyuma wakakaa kwa pamoja.
Yeah.
Kuna nyimbo zinakuwa zinapigwa, alafu pale mijadala huwa inaibuka. Alafu ni lazima iibuke. Yani haijawahi kupita siku watu wamekutana, ukaweka music, alafu watu wametofautiana generation, watu wakaanza ku rise up, umeelewa?
Yeah. Mm. Yeah.
So kuna wanaovutia kwamba muziki wa zamani ndio ulikuwa unaeleweka, na wengine pia ni Gen Z, lakini pia wanakubali kwamba kusema kweli muziki ya zamani ilikuwa inaita.
Yeah.
Unaona, ina ujumbe ambazo zinaeleweka tofauti na muziki ya sasa hivi.
Yeah. Yeah. Mm.
Unaona? Lakini pia kuna wengine ni kizazi cha zamani, atasifia muziki wa zamani lakini atasema kusema kweli mimi napenda tunakoenda. Yaani anapenda ile mirindimo, unajua heka heka.
Mm.
Ya muziki sasa hivi ni heka heka, yani full kucheza, party nini.
Yeah. Mm. Yeah.
So yeah, msikilizaji pia una nafasi ya kuungana nasi hapa ndani lakini kuwa part and parcel ya kipindi chetu ya mada yetu, kutuma ujumbe wako mfupi, lakini pia kuweza kupiga simu humu ndani kupitia nambari ya simu ya 0716 925 925.
One more time.
0716 925 925. So you guys, do you guys think kweli muziki wa zamani una ujumbe mzuri kuliko muziki wa sasa hivi?
Mm. Yes.
Ndio, ndio,
Yes. Mm.
Okay.
kwa asilimia kubwa.
Kabisa.
Okay, so mimi nakubaliana hata mimi kwa asilimia kubwa kabisa, unaona kwamba zamani, yani hata kama ulikuwa sio mpenzi wa muziki, ukisikia mziki wake lazima utaenjoy, na sio kuenjoy, unaelimika kwa sababu wengi walikuwa wana base kwenye kufundisha sana, unaelewa, tofauti na sasa hivi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yani kuna wengine walikuwa mpaka wanatumia music kama kupropose kwa watu. Yani anajua mziki fulani ambao umebeba ujumbe ambao msichana au mtoto wa kike akiusikia, wakati mtoto wa kiume anamkimbilia pale anamkatia katia, akisikia tu yani yeye tayari kinachobakia anaambia, you know what, tuma wazee waje kwetu waje wafanye mambo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Kweli. Mm.
Unaona, tofauti na siku hizi. Siku hizi yani mara chache sana ukute eti muziki ambao mtu utautuma kama dedication kwa baby aelewe.
Yeah.
Watoto wa siku hizi umtumie dedication ya muziki ya kisasa, sio kweli.
Ah, hapana.
Japo Liki, bado kuna watu wanafanya aina hiyo ya muziki, yani muziki wa kufundisha, kuelimisha jamii, bado kuna watu wanafanya.
Sio kweli.
Sema ndio hivyo tu, hawazingatiwi.
Yeah.
Ila ukija kwenye hii muziki ambayo ndo hit song tunaziita hivyo, ni mara chache sana unakutana na muziki ambao ni hit and then umezungumzia maudhui ambayo yana ujumbe wa kufundisha watu.
Right.
Na hata ikiwa hivyo, maanake hata watu wenyewe tu ukiwatengenezea huo ujumbe ni ngumu sana kuifanya hiyo ngoma iwe hit song. So kuna namna lazima ucheze na ambacho wanakitaka, kitu gani, vibe na hayo maujumbe mengine ambayo hayaeleweki.
Okay.
Mm.
Yeah.
Ila wapo watu ambao wanafanya muziki hiyo ambayo inafundisha na bado ina ujumbe, na ukisikiliza kweli unasema like yo, kweli mshikaji ni conscious mpaka anaandika kitu cha namna hii, lakini ndio hivyo tu, bado kuna namna hawazingatiwi hao ambao wanafanya aina hiyo ya muziki wa ujumbe sasa hivi, tofauti ambavyo ilikuwa before.
Yeah.
Yeah.
Mm. Sasa unajua I'm with you on that one because zamani, unajua zamani like old school music hata leo watu wanapenda, si ndio?
Sure.
Because it's nothing better than old school kwa sababu they know how to make songs. Like when they made a song, it's different nowadays how people make songs.
Sure.
Walivyotengeneza nyimbo, like you go to the beat, you go to the studio, like beats kwanza, afu rapper, like everything is like properly ordered. Lakini sasa hivi siku hizi, with the technology, like people, like nowadays, these songs nowadays is like different.
Na muziki sasa hivi
Like it's easy to make a song nowadays. It's like there's no feelings to it. Like people, I see people wanatumia AI kuandika nyimbo sasa hivi.
Yeah. I know, not just sio kuandika tu bro. Kila yani sasa hivi umeona watu wameanza kumiliki wasanii wao wenyewe.
Eh,
Msanii wake wa AI mwenyewe anafanya mambo anamalizana.
you see what I'm saying? That's crazy, yo. The technology is changing everything nowadays, yo.
I know. Kuna moja ya clip moja ya yule Sonia Manet ambaye tulisha kumdiscuss hapa ndani.
Mm. Yeah.
Nilipost clip yake moja.
Mm.
Watu ilikuwa na interaction sana, kila mtu anasema da, kwa kweli tuta survive kweli kama mambo yenyewe ndo haya. Unaelewa? Yani anyway, so tukapata kumsikiliza mdau kwanza, naye ameweza kuchangia kuhusiana na mada yetu.
Mm-hmm.
Kujibu swali moja kwa moja, miziki ya zamani hubeba maana nzito na hubeba hisia kali za mapenzi. Pia huimba mambo ya changamoto za kifamilia, changamoto za maisha, yaani hubeba mzigo mzito sana. Tofauti na miziki ya kizazi kipya, watu wengi, yani kila mtu anaitoa voko zake, yani yetu ni mapenzi mapenzi, lakini hata kama mtu anaimba lakini hautoi ule ujumbe mzito, yani ujumbe wake huwa ni hafifu. Na hata zamani miziki yao huwaga inaishi, yani miziki ya kizamani inaishi kila siku hadi kila siku, lakini miziki ya kisasa huwaga inaenda na trending, yani maybe mziki fulani Ukifika baada ya miezi miwili basi watu washausahau tena, hadi mtu anakwambia "Muziki huu aliimba mtu fulani," ya namna hiyo.
Huyu ni mchangiaji wetu, au sio, kupitia Ielewe Mitaa, anafahamika kwa jina la Barkis.
Yeah.
Yeah.
Yeye amenyosha maelekezo kwa upande wake huo hapo kuhusiana na mada ambayo tuko nayo ya Ielewe Mitaa for today.
Mm. Yeah.
Yeah, lakini pia kitu kingine kuhusiana na mziki wa zamani bana, ukiniambia kwamba ulikuwa na mjumbe mzuri, nakubaliana pia kwa asilimia kubwa, kwa sababu cha kwanza ni watu walikuwa wazuri sana kwenye kutumia tafsida. Unaona, tofauti na sasa hivi.
Yeah. Mm.
Yaani mtu anaweza akatunga wimbo ambao ukiletwa kwenye kizazi cha sasa ukampa mtu mwingine afanye remake.
Yeah.
Afu aimbe bila kuweka zile tafsida ama hizo filters, kutumia maneno ambayo yatapunguza ukali wa maneno. Yaani ni nyimbo ambayo unaweza usisikilize kama mtu anapita hapo pembeni, yaani unakaa peke yako ndo unasikiliza.
Mm.
Zamani wanatumia methali, watatumia mafumbo, yani kuna vitu vinatumika mule ndani unasikia, yani unasuhuzika.
Exactly. You see, they use the feelings for I feel you, man.
Exactly.
Tena ngoma za zamani
I feel you.
Aha.
kipindi kile uko mdogo unazisikia zinapigwa, maana yake unaweza kuja kuielewa umeshakuwa mkubwa.
Yeah. Mm.
Yeah,
Ushaelewa eh?
Mm.
kabisa, yeah.
Yaani maana yake ulikuwa uielewi lakini ulikuwa unaburudika. Ila kwa kipindi hicho watu wazima wa kipindi hicho ndo walikuwa wanaelewa.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa hivi ngoma za sasa hivi mtoto mdogo tu anazielewa. Alafu mbaya zaidi hii miziki inapigwa sehemu tofauti tofauti, mitaani, inatumika sehemu mbalimbali.
Yeah.
Maklab huko, kila mahali.
Sasa watoto utawakuta mtoto anaimba, haelewi maana yake, lakini anaimba ukakasi. Wewe mtu mzima yani unamkuta anaimba mtoto, unaona hiki anachoimba kielewa maana yake.
Kweli kabisa.
Huyo ni mtoto labda ana miaka 7, 8, vitu kama hivyo.
Mm. Haelewi.
Akishaanza kuelewa sasa maana yake, ushaanza kumfundisha tabia mbaya mapema sana.
Mm. Yeah.
Ushaelewa eh?
Yeah, for
Yeah, sure.
Yeah.
real.
Utakuta mtoto yani haelewi, yani mwenyewe tu ina manipachika rungu. Rungu gani mtoto unataka kupachika? Yani kiukweli sijui
That's true, bro.
Yeah.
ndo kukua ukuaji huo wa tasnia
No, ndo mabadiliko. Na mabadiliko pia ya vizazi. Unajua wanasema pia the more tunazidi kwenda mbele, hata vizazi ambavyo vinakuja vitakuja kuwa open hata zaidi ya sasa hivi. Yaani hapo ambako sisi tumefika, tunahisi tunajua kila kitu, but
Bro.
hapa bado.
trust me, yani hao wanaokuja they won't be surprised no more. Yaani kuna vitu wakisikia yeye kwa hawezi kusahau.
Gen Alpha hii.
Hicho ulichokisema hapo sasa hivi.
Yeah. Ah.
Kwanza na akija hatojua maana yake.
Watawazidi Gen Z.
Unaelewa? Hatojua maana yake, lakini ukiongea pia kwa lugha ambayo yeye anaelewa ni kitu ambacho pengine hakitamshangaza.
Eh. Mm.
Yaani vitu vimekuwa normalized in a way that mpaka watoto yani siku hizi watu wanachukulia poa tu. Mtu anaweza kaongea kitu ama katamka neno kubwa alafu nobody cares.
Yeah.
Unaelewa?
That's crazy.
Ya, basi tumefikia pabaya.
Kabisa.
Lakini muziki una nafasi kubwa sana kuharibu na kutengeneza maadili.
Yeah.
Yeah, that's true.
Una nafasi kubwa sana.
Sure.
That's true, man.
Na kingine pia kikubwa about zile oldies ni pia zile the storytelling kule ndani. Unasikiliza mziki alafu unaondoka hapo, ile story inabaki kichwani.
Kabisa, eh.
Unaelewa? Yaani inajirudia, unapata the picture. Mtu anaimba lakini you get the picture, ilianzia hapa ikaja hapa, akafika hivi akamaliza vile.
Mm. Mm.
Yaani hata kama ni mtu alipata labda na janga kwenye ile nyimbo, atakuelezea ambacho alikuwa anakifanya, akakuelezea ikatokaje akapata ile janga, lakini pia baadaye atakupa mpaka maonyo.
Mm.
Remember jana tulikuwa tunasema watu wana sasa hivi wanaigiza movies, wanatoa music songs, alafu kuna storytelling kule ndani ambazo zile story zinaonyesha tu yale mambo wanaofanya, lakini baadaye hawatoi labda ujumbe wa kufundisha kwamba kuonyesha kwamba bwana ukifanya hivi matokeo yake ni haya, right?
Mm. Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Lakini kwa zamani anakunywa kabisa, nakumbuka hata ule wimbo anaitwa nani aliimba kuhusu ukimwi.
Feruz.
Feruz. Bro, mimi nakwambia nilikuwa nikisikiza nyimbo za yule kaka, mnapata goosebumps. Unaelewa?
Eh, unajifunza.
The story zake vile unasikiliza, mtu alikuwa mzuri, akarukaruka, akaukua, baada ya kukua mara kaanza kuugua,
Yeah.
Eh.
unaelewa? Mpaka mwisho, yani unasikiliza mpaka chozi unaona kama nataka kutoka, yani inakugusa.
Mm.
Tofauti na sasa hivi yani, mtu tena wanasifia kabisa.
Yeah.
Yani vile vitu ambavyo zamani pengine walikuwa wanavisema ila wanatoa kama kufunza, sasa hivi mtu anasifia.
Mm.
Yani kukua reckless sasa hivi imekuwa ni sifa, it's a flex.
Mm.
Mtu unafanya unachokitaka, unapiga, unakula bata, you have fun, unafanya vitu vya ajabu ajabu.
Mm.
Hata ukipata wengine mpaka hata magonjwa sasa hivi akipata fresh tu yani, anaona like bwana we maisha yanaenda tu.
Mm. Yeah.
Unajua miziki ya zamani ukisikiliza vizuri, sio kwamba walikopo hawazungumzi vitu vyenye ukakasi, ila umezungumza kitu hapo, walikuwa wanatumia tafsida.
Mm.
Yeah.
Yani huwezi elewa, sio rahisi kwa kuharibu maadili. Lakini mwanamke alikuwa anasifiwa, mwanamke ana umbo zuri, amependeza,
Mm.
Yeah.
Yeah.
yani unanivutia, ila lugha ambazo walikuwa wanatumia ni tofauti, ushaelewa.
Yeah. Yeah.
Hata mambo mengine ya ndani au sio mambo ya chumbani yalikuwa
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yanazungumzwa, au sio? Lakini kwa lugha ya tafsida.
Yeah.
Ukiwatafuta watu wa zamani au watunzi wa wimbo labda Muhogo wa Jang'ombe,
Yeah.
Mm.
tafsiri yake wakikwambia ndo utaelewa, kumbe hapa alikuwa anazungumziwa na mambo mengine ya wakubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wewe kwa kijana na jamii ilikuwa inajua tu labda kuna muogo tu unalimwa Zanzibar huko, kuna sehemu kunaitwa Jang'ombe basi.
Jang'ombe.
Mimi I swear kwanza mimi sijui hata mpaka leo kama naelewa the whole meaning ya hiyo nyimbo, bro.
Kumbe tofauti. Kumbe. Unaona? Ushaelewa?
Unaelewa? Yeah.
Usiulambe mwiko, mtu anajua mwiko tu, yani usiuchukue dukani ukaulamba.
Bro, Sure.
Kumbe una maana yake.
Hadi leo sielewi.
Una maana gani Mo? Hebu tuambie.
Mimi sijui.
Sasa
Sasa
subiri kwanza tuanze hapo. Una maana gani?
ila mimi sijui. Lakini sasa hivi vitu vimekuwa sasa waziwazi.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Yani hata mtoto mdogo anajua ni hapa kinachotajwa ni kitu fulani. Hii ina maana fulani.
Mm.
Ushaelewa?
Yeah.
Yani sasa hivi imekuwa hapana, too much.
Nakumbuka pia kuna nyimbo moja ilikuwa ya taarabu anaimbaga msumari huo unawachoma.
It's too much.
Nyimbo kama hiyo unasikiliza and then you're like, what's going on?
Wewe unajua msumari.
Unaelewa?
Unajua labda msumari tu upo kwenye kiti, ukikalia utakuchoma.
Mm. Yeah.
Kumbe sio msumari ule ambao unagongewa kwenye mabati.
Kweli. Alafu unajua one thing about nowadays, unajua Zuchu is somebody that watoto wana amwangalia sana. So unajua hadi ile ngoma ya Sukari.
Yes.
Wanaimba sana.
Unaona eh?
Wanaimba sana, lakini the real everybody know the real meaning. Lakini the kids don't know that, but like you said, Mo, like the artists, exactly, the artist is messing up the kids nowadays.
Watoto wanaharibika mapema. Afu watoto vichwa vyao vyepesi, vichwa vyao ni vyepesi sana kukrem.
Kabisa, umeona?
Lakini jumbe pia ambazo zilikuwa zinatumika zamani ilikuwa pia ni nzuri kwa sababu watu walikuwaga open, mtu anasifia yani nchi yake, utakuta mtu anasifia maendeleo au anakosoa, ilikuwa ni very okay, mtu atakosoa, atafanya hichi.
Mm. Mm.
Yani kuna vitu mtu ataongelea mle ndani, utasikiliza, utaona kweli huyu haongelei tu peke yake ama wale waliomzunguka, anatoa nyimbo ina ujumbe lakini inagusa the whole nation. Unaelewa, inakuja kuwa kama anthem.
Yeah.
Yani kila mtu anaimba kwa sababu anasikia inamgusa kwa namna moja ama nyingine. Umeongelea elimu huko, umeongelea sijui mambo ya hospitali, umeongelea huko mambo ya nini. Yani kila mtu anakuwa interested kusikiliza.
Mm. That's crazy.
Mfano ngoma ya the late Albert Mangwair,
Unlike now. Yeah.
Yeah.
Mikasi. Ile ngoma inazungumzia burudani tunabata mwanzo mwisho. Ushaelewa eh? Tukapiga mikasi, tukakutana na mirupo bla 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 sijui nini. Yani mwanzo mwisho, lakini ina tafsida.
Yeah.
Mm.
Kipindi chetu sisi tulikuwa tuna bengi tu hatuelewi vitu ambavyo vinazungumzwa humo.
Mm.
Lakini mirupo ni jina tu la wa dada poa.
Mm.
Sasa hivi anatajwa kabisa, yani kama dada poa ni dada poa.
Hata mikasi Mo. Hata mikasi hiyo.
Ne, kama hiyo mikasi maana yake ni nyingine kabisa. Sisi tulikuwa tunajua tu ni ile labda kukatia nguo na vitu kama hivyo.
Noma sana.
Eh, za ndani hizo.
Tulikuwa tuelewi, lakini sasa hivi inatajwa kabisa ni kitu, yani ngoma sasa hivi inatajwa kabisa. Njoo ghetto sijui kitu gani kitu gani.
Watu wako
Eh,
Oh.
street.
Tupate hata simu moja kutoka mtaani pale, au sio?
straight to the point. Of course.
Yeah.
Tupigie simu ukiwa Zanzibar na Dar es Salaam na popote pale ambapo ulipo unapotusikiliza kupitia website yetu ya www.mjinifm.co.tz. Namba ya studio ya kutupigia right now ni 0716925925.
One more time.
0716925925. Tupigie simu tuambie kwa upande wako.
Hello? Hello?
Amechomoka huyo, au sio?
Hey, yep.
Mm.
Hello?
Swali ni je, ni kweli muziki wa zamani una ujumbe mzuri kuliko muziki wa sasa?
Mm.
Yeah. Hello?
Hello,
Mambo vipi?
safi, habari.
Salama sana. Ongea na nani, unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Saidi hapa kutoka mkoa wa Pwani.
Kutoka Pwani, tuambie. Ni kweli muziki wa zamani una ujumbe mzuri? Okay.
Saidi amekatika.
Amekimbia.
Ukipiga simu hakikisha unakaa mbali na speaker radio yako au unaizima kabisa ili tupate kuelewana vizuri, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, tupigie simu right now tuambie maoni yako.
Hello?
Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje mzee?
Ase ni oji mama.
Nani huyu? Kutoka wapi?
Hapa unaongea na Sugarman Victor kutoka Kigamboni.
Sugarman Victor kutoka Kigamboni, tuambie, unafikiri muziki wa zamani una ujumbe mzuri kuliko muziki wa sasa?
Mziki wa zamani ulikuwa una beni vibaya mno.
Okay.
Kwanza ulikuwa una ujumbe na at the end of the day, yani kwamba tafsiri zilikuwa zinatumika, yani huwezi kuelewa kitu gani kama huwezi kuelewa. Yani kama ni mtoto huwezi kuelewa.
Okay.
Lakini sasa hivi watu wamenyosha straight. Yaani mtu aje ana kona kona. Jo ghetto ni kat, yani hivyo.
Yeah.
Sasa
Okay.
kuwa it makes sense kikweli.
I'll see it.
Aina noma kutoka Kigamboni, endelea kusikiza GenTalk.
One love pamoja sana.
Okay? Tupate hata moja ya mwisho eh?
Nasikia. Anakwambia njoo ghetto, yani sasa hivi ni njoo ghetto.
Na unaambiwa geto unakuja kufanya nini?
Tena yani kwa lugha iliyonyoka, hamna pinda pinda bro.
Hakuna pinda pinda yani.
Hamna mtu anapinda pinda.
Kwa maamuzi ni yako, utaenda au ni aje?
I'll harmonize it. Baby, come to my bedroom.
Lakini ya, ila hatuwezi kublame sana. Hello? Hello?
Hello?
Mambo vipi?
Safi, habari?
Nzuri sana, unaongea na nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kimanzichana.
Kiba mchana.
Kimanzichana.
Kimanzi chana.
Mkoa wa Pwani, Kimanzichana.
Alright, karibu sana.
Bwana, mimi kwa mtazamo wangu mimi naona mziki wa sasa hivi ndo na ujumbe mzuri kuliko yani wa zamani. Maana unavyozungumzia zamani, mimi zamani sijazaliwa, maana siuelewi mziki wa zamani.
Okay, kuna kuelewa lakini kusikiliza kile ambacho kimeimbwa ndani. Wewe unasikiliza kabisa?
Ya, mimi nasikiliza, maana mkiniambia mziki wa zamani mimi siuelewi.
Uelewi kwa maana ya ujumbe uliokuwa ndani ama huelewi kwa maana ya style ambayo ilikuwa inatumika zamani?
Yaani vyote vyote, lakini ukiniuliza mziki wa sasa hivi hii inamaanisha nini, naelewa.
Okay, so unamaanisha kwamba muziki sasa hivi ina ujumbe mzuri kuliko zamani kulingana na wewe.
Mzuri eh. Maana mimi zamani
Alright. I don't know.
Haya, sawa.
Chino Wanaman ana ngoma yake amemshirikisha dada mmoja anaitwa Halima. Ngoma inaitwa Pembe. Kisikiliza vile na kuna ukakasi ambao zamani kutaja ilikuwa ni ngumu. Amshika mapembe. Sasa kuna kitu kingine kinatajwa kimeshikwa, amshika ngendendendende.
Aya.
Like mtu ufunge bwana. Lakini mimi nipo upande wa muziki wa zamani.
Yeah, mi pia.
Lakini ujumbe na maadili muziki wa sasa hivi bana, hapana.
Hamna chochote.
Anyway, so unajua kitu ndio maana nilikuwa nasema hatuwezi kublame sana tukasema muziki wa zamani ndio ilikuwa bora kuliko sasa hivi, lakini pia hatuwezi kucompare like that tukasema sasa hivi hazina ujumbe. Unaona? Vizazi vinabadilika, jamii zinabadilika, unaona?
Yeah.
Yeah.
Teknolojia inakuwa pia, unaona? Kizazi cha sasa hivi of course kinaelewa what's going on. Muziki ya sasa hivi ndio muziki ambayo inaendana nao. Kwa hiyo hatuwezi pia kuwa force waka catch up ama wakakubaliana na kile ambacho kilikuwa kina happen zamani, kwa sababu kwa upande wao pia ilikuwa ina favor wao na kizazi chao. Unaona?
Yeah.
So muziki wa sasa hivi unakubalika kivyake, the message na kila kitu kinawasilishwa kisasa. Wa zamani pia walikuwa wanawasilishwa kizamani. Itafika kipindi pia watu watasema ila wa zamani walikuwa hata waeleweki. Sisi sasa tutambua tulikuwa hatueleweki, lakini kipindi hichi sisi tunajiona ndio wenyewe.
Yeah.
Unaona, kuliko zamani. So yeah, muziki wa zamani ulikuwa na ujumbe, lakini pia kuna muziki sasa hivi ina ujumbe nzuri bado inaendelea kufundisha na watu bado wanaendelea kuburudika, na sio wadogo tu ama generation yetu no, but hata generation ya nyuma huko nao wakisikia pia wanaburudika. Yeah, so ila mitaa leo tunafunga namna hiyo.
Okay, ya leo mitaa imekamilika na Bad and Boujee, call herself Licky Dash, mtoto mzuri amenyoka sana. Licky unapendeza.
Thank you.
All day yani ukogo hiyo.
I know.
Una uwanja fulani hivi unaopiga uwanja unaitwa Sina Boyfriend huo.
Jamani.
Mbona sina boyfriend? Ungesema hata mwendo kasi.
Mwendo kasi kwa maana?
Si uwanja ya mwendo kasi.
No, okay.
Si ndo anaitaga hivyo.
Kwa hiyo leo unaitwaje sasa?
Ushaniambia ni wa sina boyfriend.
Wewe.
Bana, DJ Square anafuata na playlist ya pili. Hii ni GenTalk Mjini FM, kwetu ni kwako.
Karibu Mjini FM, huduma kwa wateja. Kwa huduma ya habari bonyeza 9. Kwa huduma ya burudani bonyeza 2. Kwa huduma ya matangazo bonyeza 5. Kuongea na muhudumu wetu bonyeza 92.5 Mjini FM.
Kwetu ni kwako.
Mwaka huu burudani yetu imepata mwanga usio na kifani, vipindi vyenye ubunifu, michezo yenye msisimko na tamaduni zetu zikichangamana kwa sauti na picha za kisasa. Kila kipindi kilichotangazwa, kila mchezo uliopigwa na kila onyesho la tamaduni limekuwa daraja la kuunganisha familia, vijana na jamii nzima. Asante DSTV kwa kutupa jukwaa la kueneza furaha, vipaji vipya na habari za maendeleo kwa mwaka mzima. Pamoja tumefanya historia tukisherehekea mafanikio, Krismasi ya amani na kuukaribisha mwaka mpya 2026 wenye matumaini mapya, hatua mpya na burudani isiyokoma. The best entertainment always with you. Tuchangie furaha, tusherehekee mafanikio na tuukaribishe mwaka mpya.
92.5 Mjini FM inawatakia Watanzania wote sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya. Asante 2025.
Unasikiliza 92.5 Mjini FM.
92.5 Mjini FM Zanzibar. 92.